Yalikuwa yakihusishwa na Young Africans, Girumugisha, lakini pia vile vile Peter Shalulile. Madili haya yanaonekana yametupiliwa mbali kabisa. Young Africans kwenye swala la Kibunda wameshindwa kufikia pale ambapo vilabu walikuwa wakihitaji kufika ili muweze kupata huduma za wachezaji hao.
Nani kathibitisha kwamba zimetupiliwa mbali? Bado watu wanaishi kwenye tetesi. Tuwaambie wana Young Africans, tumeambiwa bado wachezaji wawili, tuwe watulivu kusubiri hao wachezaji wawili, jezi namba 6 na huyu mchezaji ambaye Ali afisa habari wa Young Africans amesema katika wale wachezaji waliokuwa wanahisiwa na wachambuzi yumo. Sasa tuangalie ni nani.
Kati ya wale wachezaji waliokuwa wakihisiwa na wachambuzi,
Wachambuzi wamesema Girumugisha kamalizana na Young Africans, Aziz Ki kamalizana na Young Africans, Peter Shalulile kamalizana. Tusubiri tuone Girumugisha, Aziz Ki, Peter Shalulile na wengine, je, wamemalizana na Young Africans? Lakini nachoamini mimi, naamini katika maneno ya Ali kusema nilivyomposti GSM na engineer nikanyosha mikono, maana yake amemaliza usajili bora barani Afrika. Na niwaambie tu kama Young Africans tumefanikisha dili la Girumugisha, niwaambie mashabiki wa Young Africans, niwaambie viongozi wa Young Africans, tunahitaji GSM zamu yake kutambulisha.
Anasema
GSM zamu yake ya kutambulisha imefika. Kama Mawata player na yule Wata shabiki wametambulishwa na Harris. Sasa huyu Wata balaa itakuwaje? Huyu anakuja kutambulishwa na GSM, na GSM haongei sana. Bana saini hapo, akishamaliza Yanga bingwa anaondoka. Mtabaki wenyewe mnajua mnafanyaje. Si hatari kama umeshindwa kuifunga Young Africans msimu huu uliomalizika, hutaifunga Yanga tena. Nikuhakikishie Yanga hii inakwenda kuwa kama Bayern Munich, tunachukua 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 tena, kuwa kama Bayern.
Yanga hii inakwenda kuwa
Mara ya sita tunakwenda kuchukua tunachukua tunachukua tena, kwa sababu GSM anawekeza pesa. Che, nenda kaangalia ile jezi ya Young Africans ya mazoezi tu iko namna ile, na unaambiwa mtengenezaji wa jezi ile yule bwana katokea Ufaransa. Maana yake Young Africans tunakwenda kuvaa mashabiki wa Yanga jezi ambayo imetengenezwa kiwanda kimoja na jezi ya Vitinha, jezi ya nani yule pale mwingine nani? Mbappe, timu ya taifa ya Ufaransa. Jezi ilikotengenezwa yao ndio ya kwetu tumekwenda kutengenezwa pale. Jezi ya mazoezi ndio ile. Jezi yenyewe weka 1000 moja. Bora ukakope hata kwenye kausha damu huko. Jezi hii sikupita. Wallahi nakwambia. Ni jezi balaa. Hapo anakuja Kisugu anakuambia anacheza kabisa. Amka na Kisugu nakwambiaje hii jezi ya Simba balaa. Jezi imetoka Kariakoo. Jezi ya mazoezi unatoka Kariakoo unakwenda kuwatambia watu. Kitambaa chepesi kile kabisa.
Umewaona, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha mali kwenye mechi yao ya michuano ya Kagame, uliwaona lakini
Ai bwana, ile kweli mali. Yule Osman Wabuza. Ah, yule hata. Osman Wabuza, teka la mabao.
Kama mnalijua
Teka la mabao. Osman Wabuza, teka la mabao. Unamleta mchezaji yeye na goli anakosa, alafu unasema kwamba umeleta kitu ambacho akitambulishwa tu wanaume nywele zote zitanyonyoka. Labda mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba nywele zimenyonyoka, tumeona kwa steka lile pale.
umeona chuma zinakula besela zile, lakini
Teka la Buza. Striker wa Buza.
umeona ngoma zinakula besela zile,
Yaani unacheza na timu kama ile dhaifu hali. Mimi nikuhakikishie ile timu iliyocheza na Simba kama ingekuwa imecheza na Yanga kwa watashe, mimi nakwambia wale wangefungwa hata goli 20. Nakwambia timu mbovu, alafu Simba anashambulia yeye, na uzuri wamewatumia wachezaji wao wote ambao wamewasajili. Maana yake usajili uliousajili wewe ndio umeutumia
kuna wengine hawakucheza lakini
sawa, lakini asilimia kubwa amecheza. Tumemuona Kevin Nashon kacheza, tumemuona Kevin Nashon alisaidia nini Simba?
sawa. Umeiona lakini shughuli yake, uliona shughuli yake.
Alisaidia nini? Kwa sababu mimi naona ni mchezaji wa kawaida sana. Tunapozungumza kwamba katika soka la kisasa unatakiwa ulete damu changa, ulete wachezaji ambao watakuja kuonyesha kitu tofauti. Wewe unamleta mchezaji ambaye ana misimu 11 amecheza kwenye ligi, anatoka hapa anakwenda hapa, anakuja kukuofa nini? Anakuja kukusaidia nini? Lakini ni kwa sababu hatukatai, labda kwa sababu Wallace Karia ametoa nafasi ya wachezaji 40, pengine atawafaa atawafaa, yes. Lakini niwaambie ni bora waende, nafasi bado wanayo, waende wakamchukua Njita wa Azam, wakamchukua Njita wa Azam. Na niwaambie wengi hamuitazami Azam, hamuiangalii. Niwaambie Azam, ongeleni sana kwa usajili mzuri. Kama mmeleta wachezaji pengine kutoka Ufaransa na kufuata nyayo za kaka zenu Young Africans, mimi niwahakikishie Azam FC uhakika wa namba yenu namba 2 kwenye msimamo wa ligi na ligi kumalizika upo. Usajili mlioufanya hakika namba yenu namba 2 ambao mlipokonywa na Simba FC, Simba Sports Club, namba yenu mnaichukua. Na Azam FC tutamuona mwakani akicheza klabu bingwa. Nafasi yake ya pili anairudisha.
Mbona mnadharau Simba kiasi?
Simba
Karetso hujamuona anaondoka na wawili watatu wale.
usajili. Hebu mimi nataka uniambie kitu kimoja. Wewe umeifahamu umeangalia michuano ya CECAFA, si ndio? Hivi kwa timu kama ile iliyokuwa inacheza na Simba, Simba wa kushindwa kupata magoli kwa timu kama ile? Niambie wewe, una chama. Yaani mimi nikwambie, nenda kaangalie. Osman Wabuza anawekewa mali na Clatous Chota Chama, hujaona? Chama wakati anaiweka mali anaiangalia huku anajua kabisa bao. Alafu mwisho wa siku sio bao. Chama mwenyewe anashika kichwa namna hiyo, anasema da, wana Simba wamepigwa. Simba mmepigwa. Cheka la mabao. Osman Wabuza. Jamani, bado nafasi mnayo. Fanyeni usajili. Fanyeni usajili. Yaani kwa namna hii mtaendelea kulalamika GSM wanaharibu ligi. Sasa hivi kutoka kwa GSM wanaharibu ligi imetoka. Sasa hivi mmehamia kwenye sehemu nyingine. Hatuhitaji mpaka kufikia mwisho wa ligi tuanze kusikia anaanza kulaumiwa Wallace Karia, bodi ya ligi, tumeukosa ubingwa kwa sababu ya waamuzi. Waamuzi wetu mnawafahamu. Waamuzi wetu mnayajua madhaifu yao. Sio, umeelewa? Waamuzi wetu hawana utofauti na Julio. Waamuzi wetu hawana utofauti na Julio. Leo hii wewe ambaye umeachwa na Mashujaa, wewe ni mwalimu, pengine bado usajili unaendelea, unaweza ukatakiwa na timu yoyote, unaenda kusema kwamba wewe ni Simba na ulishawahi kuuza mechi. Maana yake ni kwamba unawaonyesha Watanzania kwamba hata ile mechi ya Simba na Mashujaa, maana yake ni kwamba uliuza. Wewe ni kocha, na hawa ndio wanafanya walimu wetu wa ligi yetu wadharauliwe, na hawa ndio wanafanya wachezaji wengine wazawa wasiaminiwe. Yuko mchezaji, mimi nilikuwa najiuliza kama angekuwa na mapenzi na Yanga upande wake ule pale, Simba asingekuja kutoboa kiasi kile. Yaani Simba anakwenda kupata sare, anapita kwake, magoli yote anapita kwake. Maana yake ni nini? Hawa wanapandikiza vipandikizi. Acheni mapenzi kwenye kazi, fanya kazi. Niwapongeze sana Mashujaa kwa kumuondoa kazi, kwa sababu anaonekana aliuza mechi za Simba.
Bwana, nimalize na hili hapa, mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu wananchi, kitu gani hasa ambacho mnachokihitaji kuelekea siku ya Jumapili?
Naam, asante, nashukuru. Na hili naomba nilizungumze kwa utulivu sana. Niwapongeze wagombea wote ambao wanakwenda sasa kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kwenda kuiongoza Young Africans. Natambua kwamba wote ambao wameomba nafasi hiyo wana deserve. Ni sisi kuangalia ni nani na nani ambaye tunaweza tukampa nafasi. Lakini kuna kitu kimoja kimeendelea siku ya jana, sijakipenda. Yuko moja kati ya wagombea hao wajumbe, mtu mmoja anamwambia kuna watu wanashindwa kulipa ada kwa sababu ya hawa ambao mmewaweka, mmewapa kipaumbele ma influencer. Aliyekwambia mtu halipi ada ni nani? Wao unawajua watu ambao hawalipi ada, sio? Umeelewa? Leo hii anajitokeza yule mgombea anasema ndapo nitakapochaguliwa hawa ma-influencer wote na wafyeka, sio? Umeelewa? Yaani wewe ni mgombea unasema hawa ma-influencer mimi nitawafyeka, hawa ni machawa. Yaani mjumbe unakuja kuomba kula kwa kina Kizinga unatukashifu, unasema sisi ni machawa.
Wewe ni chawa Kizinga.
Mimi unaniita chawa kutumia vyombo hivi vya habari. Watu kutoka Katoro wametuma bei gani? Nimekuonyesha bei gani wametuma. Wametuma pesa nyingi kwa ajili ya kuwapatia kadi. Wewe unaniita mimi chawa. Watu 20 kutoka Katoro wametuma fedha zao na kwenda klabuni kuwakatia kadi. Wewe unaniita mimi chawa. Wewe ni mgombea ambaye hutufai. Umekaa kwenye klabu yetu, ulikuwa ni mjumbe lakini hufai, siwezi kukutaja jina. Lakini ulichokifanya jana kwenye kikao cha jana Magomeni, hutufai na tutaendesha kampeni, hautachaguliwa.
Taje.
Siwezi kumtaja.
Taje.
Nifuate nje ya kamera nitamtaja.
Taje.
Yaani wewe umekaa muda mrefu.
Amekukera sana.
Yaani wewe tangu umechaguliwa kuwa mjumbe unakwenda kutukashifu sisi.
Nani huyo?
Nguvu yetu sisi ni kubwa. Leo hii hapa nasema jamani, wewe ambaye unataka kadi ya wanachama, nitafute mimi, ni Joy DM. Wanakuja hivi. Na idadi ya wanachama takriban 18, fedha zao ninazo kwenye simu. Na kwenda klabuni kwenda kutoa. Unaniita mimi chawa.
Na wewe una nguvu kuliko mjumbe.
Na mimi nina nguvu kuliko mjumbe. Hupiti.
Kwanza hujatusaidia chochote wewe.
Ni nani huyo? Mbona kama una
Hujatusaidia chochote, ondoka. Nafasi yako atachukua Isa Mangungu.
eh?
Nafasi yako atachukua Isa Mangungu, atachukua Priska Kishamba.
Eh?
Huyu ni wa zamani, unaondoka mzee.
Wa zamani kati ya wale.
Anaondoka, hatutakuchagua. Huwezi kututukana my friend, unaondoka wewe.
Amekudharau sana.
Ametudharau.
Ni nani?
Unaondoka.
Jina lake linaanza na nani?
Nani?
Jina lake linaanzia na G. Utajua huko mbele. Asanteni sana.